Ulishuka airport, chozi lako lile ndo tunaishi nalo mpaka sasa hivi. Sasa kama umelifuta, sisi bado tuna mpigie simu uone, mpigie simu uone. Narudia tena, Harmonize, tajiri, bosi, twiga, tembo, mtumbadi, umeshika ndevu za Mwambino. Ukimpigia simu Mwambino, sasa fulete huo utumbo, sasa fulete huo utumbo. Umeelewa wewe? Sasa kuongea sana.
Akanijibuje? Huyu alikuwepo na simu yake na rekodi na audio anayo. Alinijibu hivi, mimi nikimpa mtu heshima yangu, asiponirudishia naichukua kinguvu. Wewe unataka kushindana na mimi? Uniwezi kiserikali, uniwezi kihela, uniwezi kiuchawi. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono. Muulize kama anadanganya. Mama yangu ni mzike kesho. Wallahi wa billahi taufiki.
Yeah. Walosema nitafeli leo wanansubiri feli, wana mafuta ya kidebo wameshindwa kupita sheli, wanalazimisha peni iwe penseli, wanajijua ni maboya, wanataka zamishe meli.
Harmonize alipanda jukwani pale Moshi kapiga show yake vyema kabisa, lakini baadaye Harmonize akaona mambo yasiwe mengi bwana. Harmonize akawajuza mashabiki zake kwamba wiki hii ni lazima nimpandie hewani, yani nimpigie simu mwanamuziki Diamond Platnumz, nampenda sana, lakini pia ni mwanamuziki ambaye amepeleka game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania kimataifa zaidi, lakini pia ni vyema wanamuziki ama wasanii tusapotiane, tupendane ili mambo yaweze kwenda sawa. Nikaona nimcheki hapa MENEJA Dingano kwa mtazamo wake, ameonaje na amejisikiaje kauli ya Harmonize kwamba huenda akampigia simu Diamond wiki hii kwa mara ya kwanza kabisa tangu waachane. Harmonize anakwenda kupanda hewani kumpigia simu Diamond. Meneja ni aje?
Poa bwana.
Kama kawaida. Bwana, hongereni sana kwa hatua mliofika, Harmonize kwenda kumpigia simu Diamond. Hongereni sana, hii ni hatua kubwa hii ambayo mmeifikia.
Hivi kwa akili yako, maumivu tuliopitia sisi, vibao tulivyopitia sisi, masemango tuliopitia sisi, shida, manya, wewe unajua nishike mkono hivi. Unajua wewe?
Alinijibu hivi, mimi nikimpa mtu heshima yangu, asiponirudishia naichukua kinguvu. Wewe unataka kushindana na mimi? Uniwezi kiserikali, uniwezi kihela, uniwezi kiuchawi. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono. Muulize kama anadanganya. Mama yangu ni mzike kesho. Wallahi wa billahi taufiki.
Nadhani Harmonize muda mwingi anazungumza kwamba Diamond ndiye mwanamuziki aliye
Harmonize akipanda jukwani, Harmonize hajawahi kupanda jukwani akataja ile lebo hata siku moja. Chukua hicho, usijifunge data. Zaidi ya wao kila siku matamasha yao wanamtaja nani? Harmonize. Mwingine leo baada ya kuona ile Harmonize ana trend, baada ya kumwambia sijui kesho nitakupigia simu hivi na hivi na hivi, Baba Levo kaondoka. Kesi mahakamani imeshaiva, muda umefika. Wako timamu wale. Harmonize anawahangaisha sana wale. Hawa machawa tumeletewa kwa sababu ya Harmonize kujitoa kule. Wewe unafahamu swala hilo? Tumewajua machawa wote waje kumuumiza nani? Harmonize. Akina Aristotle tumewaona, akina Isa Azam, akina Baba Levo, akina siyo nani, wote hao waliandaliwa kwa sababu ya kumpoteza nani? Harmonize. Harmonize ni dhahabu, ni nuru ambayo Mwenyezi Mungu alileta duniani ije kufanya kitu fulani.
Nataka kupiga simu sasa.
Sawa.
Kupiga simu.
Sasa basi, kwanza kitendo cha kuongea tu vile jana, wana Konde Gang wote kwenye magrupu yetu bado tunajiuliza kwanza shida ni nini? Na ameshaona huko mwenye shajua. Wana Konde Gang wote kwenye magrupu yetu tumeshaambiana bana, hey, huyu jamaa vipi? Amrudia vile sijalewa au inakuwaje? Yani bado tunachanganua hapa.
Ndio maana Mwijaku anasema kwamba Harmonize huenda karogwa.
Nimekwambia hivi sio karogwa, maana yake ni huenda jana alikuwa whisky au na vile vitu vyake vile. Umeelewa sijui? Wewe chukua hii.
Kwamba kimpigia simu bigi.
Anabaki peke yake na tutamkumbusha ulishuka airport, chozi lako lile ndo tunaishi nalo mpaka sasa hivi. Sasa kama umelifuta, sisi bado tuna mpigie simu uone, mpigie simu uone. Narudia tena, Harmonize, tajiri, bosi, twiga, tembo, mtumbadi, umeshika ndevu za Mwambino. Ukimpigia simu Mwambino au ukimtumia message ikapostiwa na wale watu, kwa sababu wale watu hata message tu wataipost. Katuma message. Umeelewa sijui?
Panda hewani.
Tafuta hiyo kiki hiyo mpaka sasa hivi. Usitoe blaza. Usipige simu, usitume message, wala usibip. Ila neno la mwisho, sisi tunaishi na lile chozi lako ambalo ulimwaga pale Mwalimu Nyerere. Mungu amlaze mahali pema peponi. Amina kwa aliko. Wewe bado uko hai, unapiga hela. Chozi lako bado mpaka leo tunaishi nalo. Kitendo cha kumpigia simu Mwambino, Na utajua wanayekusapoti ni watu aina gani, na utajua Konde Gang inaitwa Konde Gang na inafaulu mpaka sasa hivi ni watu aina gani, kwa sababu bado tunaishi na chozi lako mpaka sasa hivi linatuvuja kwenye maji yetu, nini kwenye macho yetu, chozi lako linatuvuja tukila chakula, chozi lako linatuvuja tukila mtungi, chozi lako linatuvuja tukiwa tunapost picha za kwako Instagram, pozi lako linatuvuja hapa tunavyoongea hapa na PTV. Sasa tulete huo utumbo. Achana ule mwamba kashapotea kimziki, achana naye. Wewe mgaragasa hivyo hivyo, tia KO, tia light mpaka mwisho siku apepee kabisa.
Harmonize Issue ni kwamba Harmonize amekuwa sasa.
atamrudisha mjini bana akimpigia simu.
Amekuwa maana yake sasa, sikiliza, issue ni kwamba Harmonize amekuwa sasa, lazima akumbuke alikotoka, amkumbuke aliyekuwa bosi wake, alimtoa wapi.
Sisi tunakumbuka machozi yake ya uwanja wa Taifa, Mwalimu Nyerere, Mungu amlaze mahali pema peponi. Huo pumbavu huwezi kutokea. Chukua hii PTV.
Huenda una tabia ya kusahau ulikotoka.
Nani?
Harmonize hana tabia ya kusahau alikotoka.
Nisikilize wewe. Sawa. Kama ulishawahi kunitoa mchozi, hata kama ulikuwa umenisaidia, wewe yani wewe ni kama jela ni kwangu mimi. Yaani biashara imeishia hapo. Yaani kama ulishawahi kunitoa mchezo, machozi, sawa, nikalia kabisa.
Kwani Harmonize alilia airport?
Ka! Usitaki nifungue makaburi, unataka niongee vitu vya kijinga hapa afu baadaye ukimbiza maiki yako, si ndio? Tuna siri zote za upande wa pili. Umeelewa sijui? Sitaki kuongea sana. Ila Harmonize hawezi kupiga simu. Kama ananisikiliza, hawezi kupiga simu.
Yule ndio muhusika mwenyewe ndio kaongea.
Muhusika ni sisi. Yule hawezi kukaa pale bila sisi. Umeelewa wewe? Yule bosi hawezi kukaa pale kwenye kile kitu cha remember, amevaa lile nini wig nini lile ringi ambayo na wazungu bila sisi mafans. Umeelewa? Na anatusikiza vizuri. Na kwa akili ya Harmonize, dingano zake, upeo wake, hawezi kufanya upumbavu.
Sasa ameongea sasa.
Hawezi. Sasa unaongea tu, kwani mara ngapi amesema anaenda kusupport show ya Mtwara, alienda?
Amepigiwa makofi jukwani Moshi.
Alivyosema anaenda kusupport show ya Mtwara, alienda? Wewe mwambie, wewe PTV, alienda? Sasa nitakuwepo. Alienda?
Inaonekana kwamba meneja Dingano hupendi kuona wasanii wanapendana.
Sio kwa Mwambino na Harmonize walikotoka. Wapendane. Sio kwa Mwambino na Harmonize. Hili hapa, hii ni full stop kupiga hela.
Au kwa sababu umeweka bleach la Pacome?
Mimi mwana Yanga, mimi mwananchi.
Tatizo lako umeweka bleach kichwani.
Bosi wangu mwenyewe Harmonize mwananchi, huko aliko skazi kwa uwanja wa Taifa.
Unaona bleach imekuharibu akili.
Bleach la Kikongo hili. Alafu leo unyama leo. Leo Mpemba anakufa, maana sio Mwarabu. Mwarabu ni yule ambaye mcheza na finali. Kwa hiyo wakae wajue kama wamekaa standby huko watapata simu. Simu haipigwi, hatubipu, hatu message. Kwa sababu gani? Michezo yenu tumeshaishtukia na tumeucheza.
Yeah. Walosema nitafeli leo wanansubiri feli, wana mafuta ya kidebo wameshindwa kupita sheli, wanalazimisha peni iwe penseli, wanajijua ni maboya, wanataka zamishe meli.